Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na leo tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatundi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Harmonize pamoja na Esma. Baada ya Harmonize bana kuwa amepost ile posti ya Esma akiimba wimbo wake wa Single Again, ambao siku ya juzi na nadhani siku ya jana naweza kuletea video ikimwonyesha Esma akiwa anapata vibe na wimbo wa Esma akienjoy kabisa, na Harmonize akafikia hatua ya kusema kwamba aka appreciate, akaamua kumpost kwenye page yake ya Instagram. Sasa ameenda mbali zaidi, licha kuwa watu wanaongea wanasema kwamba oh, itakuwa Esma anampenda Konde Boy, mara Esma atakuwa anajipendekeza kwa Harmonize. Hapana jamani, ndio maana watu sometimes wanakuwa wanashindwa kufanya vitu kwa sababu ya mambo kama hizi, kwa sababu kisa kamposti au kwa sababu Esma kaimba wimbo wa Harmonize, watu wanakuja na maneno wanasema kwamba itakuwa mwanadada Esma anajipendekeza kwa Konde Boy. Hapana bana, ni kushow love, amependa wimbo. Kwa maanake maneno kama hayo ndo waga na tamaa wasanii kuendelea kufanya promotion za wasanii wengine. Kwa hiyo Esma akiona maneno kama hayo kwamba anajipendekeza mara nini, basi anaweza kaacha siku nyingine, hata kama wimbo ni mzuri hawezi kushare kuonyesha kushow love kwamba ngoma ameielewa, ameipenda. Kwa hiyo sometimes inabidi hizi mambo tuache. Sasa Harmonize alichokifanya bana, yeye ameamua moja kwa moja amfollow dada yetu Esma Platnumz, baada ya kuona sasa huyu dada kumbe yuko poa, ni mdada ambaye yeye hana noma kabisa na mimi, akaamua kumfollow kwenye page yake ya Instagram kuonyesha kwamba sasa mimi tuko pamoja, mimi na wewe, tuko pamoja, mimi na wewe. Walimwengu wamekuja na mambo yao baada ya Harmonize kuonyesha upendo wa hali ya juu sana kumfollow dada yetu Esma. Huyu akaja kusema kwamba mara pap Hamo na Esma ni wapenzi jamani, itakuwa ni baraa sana. Sijui Diamond ataweka wapi sura yake. Wasema kwamba mimi natamani sana Harmonize na Esma wawe wapenzi, yani kiukweli mimi ninatamani mno. Wasema kwamba mimi je, yani mimi ndo baraa, mimi natamani watu wawe wapenzi kabisa. Kwa hiyo wale wengi unaona wanatamani Esma pamoja na Konde Boy Harmonize waweze kuingia kwenye mahusiano. Ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu Esma na pamoja na Harmonize si ndugu, ila alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wamesainiwa na kaka yake ambaye ni Diamond Platnumz, lakini sasa hawapo tena pamoja na lolote za kuwezekana likatokea, Esma akawa mpenzi wa Harmonize au vyovyote inawezekana. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kikashindikana kwa swala hilo kama endapo kweli wataamua wao, kwa sababu unajua mapenzi wake ni maamuzi, alafu mapenzi bana huwa yaulizi ni kwa nini mimi nampenda mtu fulani. Hapana, ikifikia tu umempenda mtu utajikuta kama chizi tu, yani huelewi chochote. Ni wakutiwa sumu ya koo, biashara imekwisha. I'm single girl. Wasema kwamba asante sana wote mnaoendelea kunifollow Zue na mimi. Wasema huyu kijana naye sasa anakoelekea sio vizuri sasa. Anamtaka dada yetu au wasema yani anaboa mpaka sio poa. Wasema kwamba hao ndio waliomsupport toka akiwa anaitwa Rajabu, sio nyie ambao mnamsupport nowadays kisa anamchukia Diamond. Esma ameanza kumsupport Harmonize akiwa bado ndo kwanza ameingia kwenye mziki. Kwa hiyo lazima aendelee kuonyesha upendo, kumsupport mziki wake. Wasema kwamba hao ndio okay, nimerudia sasa kwamba shwa ni follow basi na mimi nijionee. Wasema sana jeshi ponda ponda ponda, ni wakati wako sasa. Hii mali ni ya kuja kabisa, imejileta yenyewe zizini, inabidi upite nayo. Wasema ko hayo maugumu ya miezi mitatu anataka amalizie Esma. Kama toka waletea kwamba Mwamba amesema kwamba ana muda mrefu sana hajakutana na mwanamke, muda wa miezi mitatu toka mwezi wa 12 mpaka leo hii hajakutana na mwanamke yeyote. Harmonize anasema hivyo na anasema kwamba anatamani sana kidogo, na anasema kwamba hakuna mwanaume yeyote ambaye anaweza kukaa muda mrefu bila kusex kama yeye. Wasema kwamba tuko hapa jamani, muda si mrefu tutaona mabara yao. Wasema jamani jamani jamani, ka Rajabu ameamua kweli kweli. Mara pap Esma yupo Konde Village, nitachekaje? Nitamcheka Diamond mpaka nitakufa. Wasema kwamba si ni sawa tu jamani, kwani shida iko wapi? Kamfollow, ameona kabisa mabifo ya fai, kwa hiyo ameamua amfollow tu, maisha yaendelee mengine. Wasema mara pap wanakuwa wapenzi, dunia itasimama jamani. Mama Dangote na Diamond watajua. Juma Lokole sijui ataweka wapi sura yake. Yaani Juma Lokole atasema hawajawahi kumjua Esma hata siku moja. Wasema shida haipo jamani, kwani kumfollow nako ni jambo zito. Wasema kwamba ngoja tu, ngoja atiwe sumu kama Dimples ndipo atakapopunguza shobo.
Sauti wakichukua Konde kaisha, hajaijua tu hiyo familia. Hiyo familia ni hatari sana. Ommy Dimpoz mwenyewe alijikuta ni gwiji, lakini alichofanyiwa hatakuja kusahau maisha yake yote. Mpaka leo hii ananyoka na ameshaakili. Jamani. Wasema Konde yupo vizuri, wanasema kwamba ila Rajabu kuimba basi, basi tena kilichobaki ni kurukwa na akili. Yaani huyu dada akienda kwa Harmonize basi tujue kuna kitu kinatafutwa hapo. Wanasema huyu dada ngoja kama hatujamrusha ni teni mbwa. Wanasema kwamba Hamo hachelewi, ana mbio za 4G za 20G. Sasa tutamuona yupo kwa Esma muda si mrefu, ni swala la muda tu. Endeleeni kuwa na subira wapenzi wafuatiliaji na wapenzi wa Konde Boy. Sisi tunawaambia tu ni swala la muda, tutakuwa tupo kwa huyu dada muda si mrefu. Wasema walikuwaga mabesti ya chain jamani, unafiki. Watu wakipatana mfurahie, sio kuonyesha chuki. Walikuwa ni marafiki sana toka kipindi yuko pale Usafini. Wasema kwamba kwani dhambi ni nini jamani? Kumfollow nao ni issue. Wasema kwani Harmonize kumfollow Esma ni dhambi? Wanasema kwamba kaka zitamuua, kiki zitamuua huyu Makonde. Kila siku anataka kuja na kiki mpya, kila siku na kitu kipya. Okay, acha tuone ataishia wapi. Wasema moyo moja Esma Maisingo imemteka jamani. Hiyo ngoma imemsimama kwelikweli, ndio maana Esma ameshindwa kujizuia, ameamua kuisikiliza. Wasema kwamba halafu Titi nisha alafu Peti nisha iki wa Hamo. Okay, ni shabiki kwa maana ni shabiki, ni shabiki wa Harmonize, okay? Kwani kuna mwenye hisia za Insta story kati yao? Kuna hisia zozote? Jamani, hao ni mashabiki tu wa mziki. Wasema kwamba hivi Mondi anaimbaga nini siku hizi? Utunzi wa I Miss You wa Mondi ndo alipopiga stop ngoma ilikuwa ni kali sana, lakini sasa hivi kashaishiwa kila kitu. Wanasema Harmonize amemuomba msamaha Simba kwa siri bila nyie kujua, tena akaomba mpaka familia yake akiwemo Mama Dangote. Ndio maana unaona hata Esma anacheza nyimbo za Harmonize. Hizo ni za ndani kabisa, nimewapeni mimi. Unasema kwamba Konde hanaga baya, wanaendana aisee, maana wote ni single. Harmonize akimpa mtoto wa kiume tayari itatisha, itakuwa ni poa sana. Mimi napenda sana haya mambo jamani, napenda kwelikweli. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Chao. Lakini nakuomba usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku kwa taarifa nyingi zaidi.